Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu yatuambia katika unwani yake adhakau fil ibada, wekevu ama uwerevu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya nilizozisoma ni aya mbili za kwanza katika Suratul Mulk, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanza sura hii ameanza na neno tabaraka lenye maana mbili, utukufu na baraka. Wanazuoni wanatuambia tabaraka yani ta'adhama wa amma ihsanu, yeye amekuwa mtukufu na hisani na rahma zake zipoa zake zimeenea. Pili, mbali na kwamba yeye ana sifa hizo, kisha akathibitisha na sifa ya tatu, nayo ni sifa ya ufalme, alladhi biyadihi mulk. Ufalme ukitangamana na utukufu na ukatangamana na hisani na baraka, huwa inamaanisha kila kitu kilioko chini ya ufalme ule kimeenewa na baraka zile na zipoa zile. Kisha akarudi akaongeza tena akatwambia, wa huwa ala kulli shay'in qadir, ni mtukufu mwenye ufalme na katika ufalme wake pana uwezo wa kila kitu, alqudratul mutlaqa kama wanavyotuambia, atakalo huwa, akitakacho hufanyika. Katika sifa hizi kama utangulizi, akaja akatuwekea maisha aliyotuumba sisi katika hii dunia. Yani ataka kukwambia unapotaka kuyaelewa maisha yako katika hii dunia, minal wilada ila almaut, tangu kuzaliwa kwako mpaka kufa, yaangalie maisha haya kupitia kutoka kwa mtukufu mwenye baraka, mwenye ufalme na ambaye ala kulli shay'in qadir. Sifa hizi nne zikibaki katika akili yako na zikawa ndio mwongozo wa mawazo yako na zipimo zako katika maisha, huwezi kukosa mwelekeo. Ndio akatwambia alladhi khalaqal mauta wal hayata, Kupitia ufalme wake na uwezo wake na zipoa zake, katika baraka kubwa alozipa ziumbe zake ni barakatul hayat. Mengine yote hayana maana pakiwa hapana uhai. Wanavyotuambia al-arshu thumma an-naqsh, kwanza ni kiti, kisha ndio tuzungumze nini? Nakshi za kiti. Waila huwezi kuzungumza haki yoyote ya mwanadamu, haki ya kula, haki ya kunwa, haki ya kuvaa, haki ya elimu, haki ya matibabu, ikiwa hakuna uhai. Kwa hivyo haki ya kwanza ambayo yataka izungumzwe ni hakul hayat, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Malengo ya Mungu mtukufu mwenye uwezo mwenye ufalme amewaeta nyinyi katika hii dunia ni mtihani, na mtihani huu watakikana kuangaliwa ayyukum ahsanu amala, ni nani atakuwa na amali mzuri zaidi. Na hapa ndipo mada inapoanza, ahsanu amala, sio ayyukum lahu amalun hasan. Mwenyezi Mungu hakunena ni kumwangalia ni nani atakuwa na hasanat, amenena ni ayyukum ahsanu amala, ni nani atafanya amali mzuri zaidi. Kisha akahatimisha wa huwa al-azizul ghafur, na yeye ni mshindi, ni mwingi wa kusamehe. Ndugu zangu wapendwa, unwani ya mada ni unwani mgeni katika thakafa yetu ya kidini, ingawa katika karne ya 20 mpaka kuingia 21 masala ya dhaka, intelligence, yamezungumzwa kwa upana sana na katika kila nyanja za maisha, na mpaka leo tumesikia katika wakati tuko katika kilele, teknolojia mpya tulionayo yaitwa adhakaul istinai, artificial intelligence, au wengine wanasema akili unde, yani akili ya kuundwa. Watanzania unena akili bandia. Masala ya kuwa mwekevu, Kiswahili cha kwetu twanena, ni masala ambao watu wengi hawako nayo, na hii ni tofauti na elimu, ni tofauti na maarifa. Ili tuweze kuingia katika mada hii, nataka kuzungumzia nukta nne kama utangulizi, na hii ni hutuba na mada natarajia itakuwa na msururu. Watu wote wakubaliana, isipokuwa wanaoishi nje ya ulimwengu. Kuna watu waishi katika zama sio zao. Kuna tofauti kwamba wewe waishi na huishi, kuna na tofauti kwamba wewe waishi wakati wako na waishi wakati sio wako, wako wakati mwingine. Watu wote wanaoishi wakati wa leo wakubaliana kwamba mitandao ya kijamii na maisha ya ki-imagination, sio maisha halisia, wanaita alhayatul iftiradhiya, ndiyo yaliyotawali maisha ya ulimwengu wa sasa. Twakubali, hatukubali, twayataka, hatuyataki, twayaunga ama hatuyaungi, hayo ni masala mbali, hususan kwa kizazi hichi kipya. Leo lao utafanya utafiti katika masaa 24 ya kijana akiweko katika hali ya uhuru wake, sinietee mathalan uko mahala amepokonywa simu, amekatazwa kuingia na simu, kama mathalan uko skuli, uko boarding, tutoe ile ni hal istithnai, tutukue maisha ya kawaida. Waweza kumtarajia ni masaa mangapi aishi katika hizi zombo? Masaa 6 kwa siku, Masaa 8 kwa siku, masaa 10 kwa siku au zaidi. Muda wanaoishi katika mitandao ya kijamii ni zaidi mara nyingine hata ya muda wanaoishi masomoni kwa siku. Na si vijana, hata watu wazima, hususa walioko makazini, kufukuzana na hali ya mambo inayoendelea leo. Leo watu wengi wafanya kazi kupitia mitandao kuliko kupitia mawasiliano ya kimwili. Wewe wanunua bidhaa kutoka China, humuyu unayonunua kwake ni nani? Walipa, wamaliza, waletewa mzigo wako mpaka mlangoni. Hujui unaamiliana na nani, wala zimepita vipi, wala zilikwenda vipi. Kwa hivyo hata hali za kimaisha, hata matumizi, ukitaka kujua isharat za mambo kama haya indicate, angalia leo wewe karibu umehupitiwa na wakati wa kutukua buhusha la senti mfukoni mwako. Wewe waona ni kitu very simple, M-Pesa. Wewe waweza kuwa utukuzie 200,000, 300,000 kwenye nini? Simu. Na ni numbers tu, ni maneno tu yameandikwa kwamba balance yako kwenye M-Pesa ni ngapi? Ni 200,000. Lakini hata ukaivunda ile simu ukatoa ndani una 200,000. Ni kwa kadiri ya yale maneno. Wanunua, wauza, walipa, wanunua, walipa bili, walipa hoteli, walipa fees. Yani watembea na kitu ambacho hukioni, na ndio maana inaitwa twaishi katika alamun iftiradhi. Sio tena kwamba hii pesa nimeshika mkononi, hii alfu au hii dhahabu au hii fedha. Leo washika kitu iftiradhan. Kwa hilo ukiambiwa ukioneshe hakiko, na haiko kwenye pesa, mpaka kwenye marafiki. Leo mtu katika nini yake, peji yake ana marafiki 3,000. Moyo kwa Amerika, moyo wote wanaitwa ni asdiqaun iftiradhiyun, wayui wa communicated. Tofauti urafiki ulivyokuwa na urafiki ulivyo leo. Mmejuana marafiki ni watu mmeinukia mtaa mmoja, mmejuana, mmesoma darasa moya, ni zumala ama mafanyakazi pamoja. Kuna sababu nyingi zinaokwenda kuwapa ile inaoitwa ihtikak jismi, madi, makuruzana kimwili, maonana mwa marafiki. Leo hakuna hii. Wahakadha. Haya, sitaki kuzungumza masala ya kimitandao. Nukta hii yataka kutufikisha wapi? Mataalamu watuambia mtindo huu wa maisha umezoletwa na teknolojia, umebadilisha namatul hayat. Mtindo wa maisha yetu umebadilika. Kama vile unavolipa umebadilika, ulipi tena vile ulipokuwa ukilipa cash. Mawasiliano yako yamekuwa tofauti, marafiki zako wamekuwa tofauti, manunuzi yako yamekuwa tofauti. Yani lifestyle, namatul hayat, lifestyle yako imefanya nini? Imebadilika. Mabadiliko ya hii lifestyle yameathiri mpaka ibada. Hapa ndipo nitakapo mimi. Hayakuathiri peke yake kusoma kwetu. Leo kumekuwa na klasi za online, si lazima tena uhudhurie klasi umwone mwalimu sijui kuna nini. Waketi nyumbani mezani wasoma. Wasoma university iko wapi? Ulaya, iko Arabuni. Hadha namatul hayat. Leo skills za kusomesha na za kusomea kwa mwanafunzi huwezi kuzileta zile zile zilizokuweko wakati tulipokuwa tuko darasani mwili kwa mwili, wewe na mwalimu. Ukisindia kuona, ukiteza kuona, ukikosa kuconcentrate afanya nini? Akuona. Leo mambo ni tofauti. Lifestyle imebadilika katika education system. Katika biashara leo lifestyle imebadilika.
Sio tena masala wewe utukue mabuyu yako, sijui utukue achari zako, utukue kunde zako, bajia zako, saa zote utizie dishini ndio kufanya nini? Kuuza. Manunuzi na mauzi leo yamebadilika, watu wauza mabuyu online. Kama mimi napiga mifano midogo na kadhalika. Kwa hivyo mitindo ya biashara, mitindo ya muamala katika biashara yamebadilika, kumeingia ziungo zingine, element nyingine. Hata masala ya hijabu na masala ya kuyuana kijana wa kiume na kike na masala ya kutafutwa mke na kuolewa na kuoa kumebadilika. Zamani ilikuwa kijana wa kike ukishamweka nyumbani hana ruhusa ya kutoka, na akitoka utamfuatisha na nduye mkubwa, ama utafuatana naye wewe, utamshindikiza umpeke kwa shangazi yake, sijui umpeke kwa nani yake, enda usijui harusini umshindikize, uenda ukamtukue umregeshe. Waweza kuketi wewe mpaka kijana akaolewa, ukanena huyu hajawahi kuzungumza na mwanamume ajnabi. Leo masala yako tena hapo. Leo wewe waweza kuwa na binti ndani ya nyumba hatoki, hatoki kabisa, hata kwa shangazi yake hivi, na amejuana na wanaume alfu wa ulimwenguni. Kwa hivyo hata masala ya ikhtilat katika Uislamu, ile uharamu wa kutangamana, ambao uharamu ule umewekwa kulinda mambo fulani yasitokee. Tatizo si ile ikhtilati yenyewe. Ikhtilati yenyewe haina tatizo. Tatizo ni ma yataratabu ala al-ikhtilat, ni yale yanayotokeza kwa kule kutangamana. Leo imekuwa sio tena kutangamana kimwili. Mitandao ya kijamii imebadilisha lifestyle na kadhalika katika masala ya ibada. Hapa ndipo tunapokuja na kitu tunachokitaka kipya, adhakau fil ibada, uwerevu ambao nitakuja kuueleza uwerevu ni nini. Kwa ufupi, ukishindwa kuwa mwerevu kufuatana na mitindo ya kibiashara imezotokea, utabaki kunena zitu hazitoki. Lakini watu huja wakauza wakaenda, sababu umeshika kwenye mtindo ule ule. Utakapokubaki kwenye mitindo ya ikhtilat ile ile, utakuja kunena mabanati wetu huharibika na hatoki nyumbani. Utakuwa waishi zama sio zako. Wakadhalika alibada. Hiyo nukta ya kwanza napenda muiweke kama utangulizi kabla ya kuingia kwenye mada. Kwa nini twahitaji adhakau fil ibada, uwerevu fulani katika kubadilisha mitindo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulimwengu wa leo. Pili, wataalamu watuambia, ya kwanza watuambia shabakatu tawasuli wal hayatu al-iftiradhiya, ya pili al-inshighal alla mahdud. Narudi, al-inshighal alla mahdud. Watu walikifanya kazi, na hii ni tabia ya maisha kutoka alipoumbwa mwanadamu katika hii ardhi, afanya kazi kutafuta nini? Riziki. Kazi yaenda sambamba na changamoto za mahitaji yako. Kila mahitaji ya maisha yakiinuka, utendakazi unazidi ufanye nini? Uwe mkubwa. Kwa mfano, nikipiga mifano hapa kwetu wangu, zamani yalipokuwa mahitaji yetu ya maisha ni kula na kunwa, na hata katika kula na kunwa kulikuwa hakuna gharama hizo. Masala ya taaluma ni kijana akisikilia miaka 7 utampa juzu yake, atakwenda zake wapi? Chuoni. Ikizidi utamfanyia bisi sijui na nini, na kila sijui Hamisi utapeka peni sijui ama shilingi, kisha kazi. Akiwa mgonjwa utaangalia tabibu, atakuya, atamshika mkono, atamshika kitu, atamwandikia mudimili sijui musakini sijui nini, ama kizidi atakorogewa mvumbani.
Ama atatokosewa zatari ama ntaha. Kizidi shilingi 20, shilingi 30 ushamtibu kijana. Lakini leo la. Leo maisha yamebadilika. Leo wewe ukiwa na kijana mmoja ukitokwenda mbio kisawasawa humsomeshi. Masala leo yako tena kwenye kumlisha tu na kumvisha. Masala leo yako kwenye nusu ya uchumi wako waweza kuumaliza kwa kusomesha kijana mmoja. Mwenyezi Mungu amekupa wawili. Mwenyezi Mungu amekubarikia, amekupa wangapi? Watatu, wanne. Masala ya kunena nitafanya kazi moja haitoshi. Masala ya kunena mimi ndo kufungua duka, kisikia dhuhuri ndo kuswali, saa 8 nitalala, mashallah mpaka saa 11, baada ya magharibi nitakwenda kufungua duka, ukiadhiniwa magharibi nitakwenda zangu msikitini, nikiingia msikitini nitaswali, sitoki tena msikitini, nitaunganisha na juzu ile hizbu ya baada maghrib mpaka isha kukiadhiniwa, pengine usifungue tena duka mpaka kesho. Kwa nini? Kwa sababu kile masaa 6 7 unaofungua duka unachokipata cha kifu mahitaji yako. La, leo masala hayako tena hapo. Leo ni nadira kumpata mtu ambaye uko serious kwenye maisha yake ana kazi chini ya 2 au 3. Hata masala ya kunena utafungua full na moya haitoshi, sharti utilie na za mashikizo. Masala kunena tu mimi mfulani ngoja mshahara mwisho wa mwezi, ama mimi pato langu ni hili tu, hayapeki maisha. Kwa nini yamekuja hivi? Kwa sababu ya kubadilika nini? Lifestyle. Lifestyle imebadilika. Usianze kuitukana, haibadilishi kitu. Twaitaka iwe hivyo, hatuitaki, masala mbali. Tuko kwenye kutoa wasifu wa hali halisi ilivyo. Hii imesababisha kutumika wakati mwingi zaidi kutafuta maisha na nafasi ya ibada kuwa finyo. Hapa ndipo nataka kufika, adhakau fil ibada. Kwa hivyo wale ukina na zamani tulikuwa tukiingia msikitini magharibi hatutoki mpaka saa ngapi? Saa 3. Tukiswaliwa magharibi, tukisoma uradi, tukisoma nini juzu, ikija mpaka ikiingia swala ya isha sijui saa ngapi. Lugha hizi zaweza kuwa kwa baadhi ambao hawana kazi hii, lakini kwa general, hususan hawa generation mpya, ni lugha ambazo kwao lazima watafutiwe suluhisho. Suluhisho nini? Kaifa yuwaffiquna. Swala hili hapa ndipo kunapokuja ile adhaka. Kaifa yuwaffiquna baina inshighalihim la mahdud wa waqti almahdud ma ibadati llahi subhanahu wa ta'ala. Vipi wataweza kuoanisha baina ya kuzidi kwa shughuli zao za kutusa mipaka na ufinyo wa wakati wao ili wasikose kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri mwanielewa nalenga wapi sasa. Tatu, na hii pengine kwa mui kama wa amu zijiji mwaweza msiione, lakini tukitaka kuzungumza matatizo ya ulimwengu hatuwezi kuyafinya matatizo kwa sababu ya watu 10,000, kuna mamilioni. Lakini ukizungumza kwenye mimi kubwa leo, masala ya muwasalat, tukua kama Nairobi leo, wewe ukitaka kuingia kazini saa 2 watakikana utoke nyumbani saa ngapi? Ikiwa watakikana utoke nyumbani saa 11, watakikana uamke saa ngapi? Saa 10. Yaani wewe masaa 4 wayapoteza katika safari, jam nini, kezie tu. Ukienda Ulaya waweza kuwa watu huamka akatukua treni, pengine yuwalala Mombasa, yuwafanya kazi wapi? Nairobi. Ulaya iko hivi, waweza kuona mambo haya kama ndoto. Kuna watu hulala kwenye mui, hufanya kazi kwenye mui mwengine, pengine kilomita 400 mpaka kilomita 300, kilomita 500.
Kama wao wana ile wanaziita zile qitaratun saria, treni za kasi. Ni treni inatukua masaa mawili tu Mombasa mpaka Nairobi, lakini ana kazi ya mke ando atukue taxi aende mpaka kwenye kituo cha treni, ashike foleni, treni ije kwa saa yake, angie kwenye treni, aweza kuketi pale kwenye treni masaa mawili, yuenda kazini, na wakati wa kurudi aketi kwenye treni tena masaa mangapi? Mawili, yuwarudi wapi? Nyumbani. Hapa sasa mtu huyu akisikilia nyumbani ni saa 3 ya usiku, ametoka kazini saa 11, ameanza safari yake mpaka akifika nyumbani saa 3 ya usiku, hayala, atengeneze chakula, kama ana family ana time ataka kuketi na wane, na saa 10 alfajiri ataka kuamka tena. Ibada utampangia vipi? Kaifa yaabudullah? Vipi atapata hizbu huyu? Atapata saa ngapi kwenda kwenye hizbu? Taban, ikiwa wewe utakuwa ni ule mrengo wa takazi mwatie Allah ndio usome hizbu, hapo atakuwa hatuko mimi na wewe, tuko kwenye mirengo tofauti. Ikiwa ni masala kwamba ni muhimu tufanye kazi na tumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ni lazima wanazuoni wajitokeze kuwapa watu masuluhisho ya kuoanisha baina ya changamoto za maisha na kumwabudu, kwa sababu hatuna option ya kuwata moya, hakuna. Hatuwezi kunena kwa sababu ya maisha tutahata kumwabudu Mwenyezi Mungu. La, lengo la kuwekwa hapa duniani, khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Lazima Mwenyezi Mungu aabudiwe, lakini na maisha yataka kula. Kuna vijana wataka kulishwa, kuna vijana wataka kuvishwa. Ni lazima tufanye kazi, na changamoto za kazi zabadilika kulingana na maisha yalivyo. Nawapa tu mfano tu leo. Lau atafahamishwa huyu mtu anayeketi kwenye treni masaa mawili, ayatumie masaa mawili yale kusoma na kuabudu. Sijui mmenielewa vizuri sana. Si lazima kumfahamisha kwamba wewe situation yako ni lazima hizbu yako iwe msikitini, pamoja na kwamba ikiwa una faragha ni muhimu iwe msikitini. Badala ya kushika simu yake pale akaanza kuangalia Facebook, sijui nini, Twitter nini, ili kupitisha masaa mawili kila siku uko kwenye treni, masaa mawili kwenda, masaa mawili kurudi. Adhakau fil ibada inakuja kumfundisha atainvesti vipi masaa yale mawili anayoketi kwenye treni kuweka ibada na hata kuweka klasi ya kusoma. Ashatia headphone zake, hataki kushawishi watu wengine, ana chombo chake, kama ni simu, ni kompyuta, ni tab, ni nini, aweza kuifanya saa moja yeye akaweka class kwamba kila siku 1 hour wakati wa kwenda atahudhuria somo fulani kwenye YouTube tele leo darasa, si lazima za online, na saa fulani atasoma juzu yake. Juzu huwezi kuimaliza kwa saa, ataimaliza baada ya mwezi wewe khatimisha juzu. Kwa hivyo atekeleza ibada ya hizbu ama hatekelezi? Aitekeleza akiwa wapi? Katika treni ametulia, au katika matatu, au katika basi, kulingana na zile zombo. Nimeyatangulia mambo, lakini nataka niwaweke wazi na lenga wapi yani. Sasa moya katika changamoto nimewambia mitandao ya kijamii, inshighal, kazi za kutupa mipaka kulingana na changamoto za maisha. Tatu, muwasalat, usafiri leo, na sikusudii usafiri wa kusafiri mwezi mara moja, usafiri wa kila siku wa kwenda kazini, katika mimi kubwa, ukiongeza na mambo ya jam na masafa na kadhalika. Nne, msingi wa nne wa mwisho katika mukaddima, nitapenda hizi muzihifadhi, tutazirudia. Alhijra. Katika karne ya 20 na kuingia 21 kuna tukio limejitokeza ambalo halikuweko katika ulimwengu wa Kiislamu. Tukio gani? Tukio la Waislamu kugura kwenda katika nchi ambazo si za Kiislamu.
Ulimwengu mzima, si masala ya kwetu. Leo tu hapa Lamu sisi tuna vijana wangapi wako Ulaya? Tusizungumze waliokwenda nchi za Kiislamu, haiwapati changamoto hii. Waliokwenda Qatar, waliokwenda sijui Bahraini, waliokwenda Imarati, waliokwenda Saudia, hizi si sana, lakini tuzungumze hii upande wa Ulaya na nchi ambazo si za Kiislamu. Hawa wamebadilisha mazingira, wameingia katika mazingira tofauti na mazingira yao. Sawa walokwenda wakaguria, walowahi kuishi kwenye mazingira haya kisha wakabadilisha, au wanaozaliwa sasa hivi kule, wazaliwa katika environment tofauti, utamaduni tofauti, changamoto tofauti, priorities tofauti, kila kitu tofauti. Sio tena ule mtu aloinukia alfajiri hata aweza asitege saa. Mimi napenda kupiga mifano ya tini. Leo wewe waishiamu hata usitege saa, mashallah, maspika yaliyoko muhini utosha kuamsha. Na kama hukuamka kwa maspika yale, basi hakuna hata saa itakuamsha. Tumezungukwa msikiti, nyumba moja wewe usikie miadhini minne, huku kulia kuna spika, huku kushoto kuna spika, sio? Kwa hivyo yeye masala ya kuamka alfajiri kusali kwake ni kitu kama mazoea. Masala ya kunena atakwenda kuswali jamaa zipindi zote zitano kwa wale waswalio zitano ama wale watanganyao mathalan mara tatu, ni masala very simple. Ni walking distance, haizidi dakika 5 ama dakika 2, kiwa tena una lazima kwenda msikiti wako. Na watu maratibu, sio mpaka enda kaswali msikiti fulani, lakini ikiwa utanena ni ule ulioko mbele yangu, hata dakika moja nyingi, hakuna changamoto. Yaani ukiangalia mambo yote yako kwenye nini, wanaziita katika fingerprints, sio zako, yako kwenye zanda zako, takacho mara moja. Hata kwenda skuli leo waweza kuwa kijana wewe uko standard 1, wamtoa tu mlangoni anaenda zako skuli, dakika 2 3 umeweza kusikilia skuli. Leo waenda kwenye mazingira msikiti mpaka uzengee. Masala ya kunena nitakwenda mara 5 hayawezekani. Pengine kuna watu wako kwenye nyumba mpaka aende msikitini, ni hayo nikwambia mimi, ataka treni one hour mpaka asikilie msikitini, kurudi ataka 1 hour, akimaliza kusali ya dhuhuri amerudi, yani sharti asishuke kwenye treni, arudi tena kule kule atoka hapo enda kuswali alasiri. Akimaliza kuswali alasiri akipanda kurudi huku hayatua guo, kutaka kuswaliwa nini magharibi, wa hakadha. Sasa huyu utampangiaje fikra ya kuswali jamaa, fikra ya kuswali msikitini? Adhakau fil ibada. Na hapa ndipo mahala ambapo mara nyingi mashehe wanapozungumza Uislamu kwenye mimbari, mara nyingi, na hii ni tabia ya mwanadamu, mwanadamu siku zote hukizungumza kitu akiwa ameathirika na mazingira yake, hukieleza kitu kupitia anavyokiona kwenye mazingira yake, akisahau kwamba Waislamu wanaomsikiliza sio wote wako kwenye mazingira kama yake. Na nyinyi Waislamu wasikilizaji hamujaelimishwa kuhusu adhaka, hii ndio inaitwa intelligence, kujua kutuja maneno ya mashehe kulingana na mazingira yanayozungumzwa. Si kila maneno yatekelezwa katika mazingira yoyote. Mimi nimewahi kunena, tukua shuga la Kiswahili mpelekee kule Mturkana, ule mwanamke atembeao kilomita 20 enda kuzengea mai, amvishe talivaa na keni ilikuwa yula kitwa, abaki ushishie namna hii gubigubi, hata kwenda kianguka. Ehe, ule hana hijabu anayo, utamtengenezea vipi hijabu ambayo italingana na mazingira Waila watu wote si Waswahili bwana. Watu wote ni Waislamu, lakini watu wote si Waswahili. Hili shughuli la Kiswahili, yani ni shughuli la Kiislamu limezopewa utamaduni wa nini? Wa Kiswahili. Nenda kampekee majilibabu kule na magloves na socks. Lakini wewe ukezie mahala, ukitoka hupanda gari, ukirudi hupanda gari, umekuwa ukezia kama hukuvaa jilibabu wewe kafiri, yani haiendi hivyo shekhe. Na watu hupotea hapa. Na mimi sijasema ako kwenye makosa shekhe huyu. Yule azungumza kwenye mazingira yanayokubali mambo yale, hazungumzi. Huwezi kwenda kumvisha kanzu na kofia kule ili kutaka kuthibitisha Muislamu. Hii ndio adhakau fil ibada. Hapa ndugu zangu, tukiweza kuifahamu misingi hii minne, narudia, changamoto imezoletwa na mitandao ya kijamii, changamoto ya wingi wa kazi kulingana na mahitaji yameongezeka, changamoto ya mawasiliano ya usafiri, changamoto ya kugura kwenda kwenye mazingira ambayo si ya Kiislamu yanaokukosesha nafasi nyingi ambazo ulikuwa ukizipata huku kwenye mazingira ya Kiislamu ya kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tutawafundisha Waislamu kitu kinachoitwa adhakau fil ibada? Na ndio mtakuja kuiona Suratul Mulk yazungumza hivi. Suratul Mulk anena alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Kujua kutagua ibada bora muwafaka na wakati ulionao, ndio maana ya ahsanu amal. Kujua kutagua ndia rahisi zaidi kwenye management huambiwa uhodari ni kufikia malengo yako kwa ndia rahisi, wakati mfupi, gharama chache, sio? Ndio maana adhakau fil idara. Kuwa dhaki fil idara ni kuweza wewe una malengo, mwingine akayatembelea akiyafikia baada ya mwezi na ametumia milioni, wewe ukaweza kufika kwa laki na kwa wiki moja. Ni katika uhodari, ni katika uwerevu. Na katika kuabudu Mwenyezi Mungu pia iko hivyo. Mwenyezi Mungu haangalii ni nani amefanya nyingi. Mwenyezi Mungu yuangalia ni nani amefanya ibada itakikanayo katika wakati utakikanao. Muhimu sana hii. Ndio yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema dinari moja inaweza kushinda dinari 100,000. Sikilizani maneno haya. Dinari moja inaweza kushinda dinari 100,000. Maana yake ni yani mtu aweza kutoa dinari moja na mtu aweza kutoa dinari 100,000. Thawabu za dinari moja zikashinda thawabu za nini? Za dinari 100,000. Hebu nifahamishe zilishindaje? Takwambia mfano. Unapompata mtu karibu kufa kwa ndaa, hana kitu, wewe ulionayo mfukoni ni hiyo dinari moja ama ni dinari mbili, ukatoa ukampa yeye, ukaingia katika waman ahyaha fakaannama ahya nasa jamia. Umetoa dinari moja, lakini dinari moja yako imesababisha kuhuisha nafsi ambayo ilikuwa muhufa. Na Mwenyezi Mungu ametuambia mwenye kuua nafsi ni kama ameua watu wote, na mwenye kuhuisha nafsi ni kama amehuisha watu wote. Na mwingine amekuja, watu wako kwenye raha, ameamua tu ataka kutoa, ametoa 100,000 amewapa watu, lakini watu hawana ndaa, hawana haja hivyo pia. Tofauti situation mbili za kutoa, tofauti. Haimaanishi tu umetoa ngapi, inamaanisha uliyempa uko kwenye hali gani, umechangia, umeweza kubadilisha nini katika kutoa kwako, impact yake ya kijamii, impact yake ya kiakhira imeweza kufanya nini.
Umeachieve nini katika maisha yake bila ya kuangalia ni ngapi. Hii ni katika adhakau fil ibada. Niwape mifano, sitaki kuambiwa ushambulia na matatizo yetu. Mtu amekuya kijiji cha watu 1000, population ya watu wangapi? 1000. Tayari kuna misikiti mitano, hujenga na msikiti wa sita fi sabilillah, kwa sababu kuna hadithi, man bana baitan lillahi bana Allahu lahu qasran. Ametoa milioni 10, ameujenga fakhri ya msikiti marumaru mpaka choni, sio sawa sawa. Watu wale kila siku wajawazito hufa, hakuna hata maternity pale, mpaka wapandishwe marasing boti kusafirishwa. Amekuya mwingine ametoa milioni 1, amejenga kibanda, kumepatikana daktari wa kutibu watu. Ipi ni ahsanu amala? Toba, nimezowezeshwa ule ni msikiti bwana, kama ambao kwamba Mwenyezi Mungu hospitali si zake. Sijui mmenielewa jamani. Sasa milioni 1 ya kujenga dispensary ya kuzalisha kina mama na milioni 10 ya kujenga msikiti penye misikiti mitano. Milioni 1 imejenga dispensary pasipokuwa hata na nini na dispensary. Ipi ina uzito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Adhakau fil ibada, uwerevu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na namaliza mawaidha yangu sababu nimewambia haya ni msururu mrefu. Leo nilikuwa nataka kuzungumza introduction. Haya ni mambo mutashtuka nikiwa mimi ni mmoja wenu, yatatufanya turudie sana katika mambo tunayoyafanya tukidai twamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Program zetu za ibada nyingi tutazirudia, nyingi sana, kwa kukosa kujua priority. Ule bwana alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulia, watu toka wenda ujihadi, yeye hawezi kwenda. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ruhi lahu alfida, muuliza ya hadha ma mana'aka, ni nini kinachokuziwia kwenda kupigana jihadi? Amwambia mamangu uko kitandani mgonjwa, hana mwenye kumwangalia, atakupekwa choni, ataka kulishwa, ataka kuogeshwa, ataka kusafishwa. Amwambia wewe jihadi unayo nyumbani ya kufanya nini? Rudi, rudi, nenda kapigane jihadi yako, thawabu zako zaweza kuwa ni nyingi kuliko hawa. Sijui mnielewa jamani sana. Ambao mimi unistaajabisha watu hutoka waenda kumwabudu Mungu, pengine ana mama nyumbani amemtupa. Hii ni kukosa kuelewa al-awlawiyat fil ibada. Ndio hii adhakau fil ibada. Priority zako ni zipi? Usijipime na mwendani wako. Mwanafunzi, nimewahi kunena maneno haya, yamenenwa na Sheikhul Qummi katika Mafatihul Jinan. Mwanafunzi una mitihani, wiki yao kuna mitihani, wasoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenda ukukesha kufanya ibada? Nani alikwambia kukesha kusoma si ibada? Aulizwa Sheikh Al-Qummi, lau layali al-Qadr, yani nitakwenda kuhuisha Lailatul Qadr, lakini nisifanye zile ibada za Lailatul Qadr, sio kuita tasbihi mara alfu, sio kusoma inna anzalnahu mara alfu, ni mimi niketi nishike zitabu zangu nisome mpaka asubuhi. Sheikh Al-Qummi asema hiyo ni katika afdalul ibada katika Layali al-Qadr, kwa sababu priority iliyoko kwako sisi ni wewe ufaulu. Priority ya jamii ya Kiislamu ni wewe ufaulu. Kwa hivyo ibada yako inaotaka ipewe kipaumbele ni wewe ufanye nini? Usome. Wewe kijana miaka 18, 19, kuna priority zingine ukia katika makamu yetu utazifanya. Kuna priority kwako za elimu, za kutafuta mke, za kufanya kazi ujenge maisha, zote ni ibada hizi. Priority vipi utazipanga katika maisha? Na hii ndio ninaokusudia adhakau Fil ibada, uwerevu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao inshallah nitakuja kuwasomea na aya nyingi na hadithi na kuivunda hii mada tuilete katika maisha yetu, ambayo imefupishwa na hizi aya mbili, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ni nani atafanya amali mzuri zaidi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ni katika wale tutaingia katika ahsanu amala. Kuna kitu kidogo tunataka kukizungumza. Tunaishi katika nchi ya makabila tofauti, tunaishi katika nchi yenye dini na madhehebu tofauti, na msingi mkubwa wa amani katika nchi kama hii ni kuheshimiana makabila mbalimbali, dini mbalimbali, na kuepuka mambo ambayo yana uchokozi. Mambo yaliyoendelea wiki iliyopita Lamu, bila ya kuingilia watu ibada zao, tuna uhuru wa kuabudu, lakini napenda sana serikali itilie akilini masala ya uchokozi. Maneno fulani yalikuwa yakitupwa, yalikuwa ni maneno ya kiuchokozi, si maneno ya kutangaza dini, maneno ya kuchokozana. Na yasikitisha zaidi yanapotoka maneno yale ya uchokozi yakiwa chini ya uniform ya serikali inayoangaliwa ni walinzi wa watu wote. Hapa ndipo huwa hatari, kwa sababu japokuwa kila mtu ana dini yake, serikali huambiwa haina dini. Ndio serikali ya secularism, sio hii? Kwa hivyo chepeo cha serikali, uniform ya serikali, cheo cha serikali ni cheo cha watu wote. Kinapotumika cheo kile kuonesha dini fulani na kikatumia lugha ya uchokozi, hatari huwa mara ngapi? Mara mbili. Kama kuna wenye akili katika ngazi za serikali wayaangalie mambo haya, kama kuna wenye akili, kwa sababu mimi sitarajii wale waliofanya mambo yale akili zao ziko timamu. Kama alikuwa akili zao ziko timamu hawangefanya mambo yale, wa ila watu huwezi kuwajua mahala gani waweza kulipuka na waweza kuharibu amani tunaoishi katika huu mui ya kila dini, kila kabila na kila rangi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tarjalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul وبقوله صفاء قلوب الذاكرين وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.